Ni nini waliboresha zaidi Stars kipindi cha pili mpaka kuja na nguvu kiasi hiki?
Walibadili plan ya kucheza, lakini pia kitu cha pili waligundua kwenye moment hii tunahitaji nini.
Naam.
Walikuwa wako nyuma kwa magoli, na maana automatically hawataweza kupata nafasi ya kufuzu, si ndivyo? Ili ufuzu lazima either upate sare au uweze kushinda. Sasa walichokifanya kwenye cha kwanza ni kubadili plan ili waweze kusawazisha. Plan waliobadili ni ipi? Plan waliobadili ni kwamba hatutazuia tena deep, tutazuia juu. Ndio maana unaona sasa muda ule, of course kipindi cha kwanza walikuwa na press, kipindi cha pili walikuwa na press. Ndio maana moment ya goli ilitokea kwenye moment ambayo wao walikuwa wanafanya build up kuanzia nyuma, na kwenye hiyo build up kuanzia nyuma utaona kuanzia kabisa kwenye first third yao, wanaita kwenye build up phase, ambapo walikuwa na watu wao na walikuwa na viungo ambao wanaweza kuendeleza build up, si ndivyo? Ah, walikuwa nyuma. Kwa hiyo ukiangalia kwenye moment hii muda ule pia Samatta alishatoka, kwa hiyo alikuwa Msuva pamoja na Selemani Mwalimu, ambapo kwenye ile moment hawa wawili ndio walikuwa na press hawa watu watatu. Kwa hiyo numerically wangeweza kutoka, si ndivyo? Lakini Taifa Stars wakaseti mtego. Mtego wao walioseti ni upi? Haji pamoja na Mohamed Hussein watajump kwa ajili ya hawa ambao wanaweza kuprogress mpira kwa njia ya pembeni. Hawa wawili watakuwa dhidi ya hawa watatu, tunajua watatoka. Lakini kiungo yoyote anaenda kuprogress mpira, basi Fei yupo, lakini kiungo yoyote anaweza kufanya mpira uweze kupenetrate. Mabula pamoja na Nova wapo. Kwa hiyo Taifa Stars ikawa imetengeneza man marking. Ukitoa mstari huu, mistari mingine yote imetengeneza man marking, kwa maana kwamba inazuia progression. Sasa walichokifanya Taifa Stars kwenye pressing, kuna vitu viwili. Kuna kuseti mtego na kuanza kupress pale ambapo wanakuwa wameingia kwenye mtego. Hiyo tunaita pressing trap na trigger, kinachotrigger hiyo kupora mpira sasa ni nini? Trap waloseti ni kwamba Selemani Mwalimu alienda akazuia njia ya mpira kati ya kipa na center back wake, then Msuva naye akaenda akazuia mpira kuweza kupenya kati ya kipa na center back wake. Kwa hiyo option ya kipa ikawa imebaki kwa wao viungo wawili au kwa watu wa pembeni ambao wote wako marked. Kwa hiyo walivyocheza tu kwenye njia katikati, Mabula akawa ameshafika, amepora mpira akampa Msuva, Msuva akarudisha kwa Nova, nafikiri Nova akampa Fei, Fei akashoot. Kwa hiyo unapata ubora wa Stars kwenye eneo hilo kwamba hawakuzuia tena deep kipindi cha pili. Walibadilisha plan, waka press higher kwenye kupress higher kwa kutumia pressing trap, mtego, wakapata trigger kwa mtu wa katikati ambaye sasa hapo utafikiria technical abilities. Wakati huo yuko under pressure, ina maana alilack kuwa press resistant.
Naam.
Hakuweza kutoka kwenye hii pressure, ndio maana akaupoteza mpira.
Naam.
Ina maana alitakiwa scan na aone Mabula yupo vipi.
Naam.
First touch yake inamruhusu kuweza kumtoka Mabula, lakini pia baada ya tendo linalofuata baada ya hilo. Kwa hiyo nafikiri Stars walifanikiwa eneo hili, wakapora mpira ndo waka shoot na waka maintain sasa.
Naam.
Kwa sababu baada ya pale kulikuwa na dakika zingine nyingi tena. Mtacheza vipi kwenye hiyo style? Ndio maana unaona sasa kuanzia hapo hawakurudi tena kuzuia chini. Waliendelea sasa kuwao kucirculate mpira. Unaona kwanza waliongeza mtu ambaye ni ana energy, Pascal Msindo kwa Mohamed Hussein, wakawa wana possess mpira na wao, ndio maana average possession kuna namna ikapanda kiasi, waka maintain game mpaka dakika 90 na mpaka wakapata hiyo victory.
Naam.